Kutuaga kwa sababu hawatakuwa na nafasi tena zaidi ya pale nje, tutakuwa na mkutano, lakini huku ndani leo ni mara ya mwisho. Hawa ni vijana wangu, niko nao kanisani, mwingine tayari anaabudu kanisa lingine, lakini ni kijana wangu kabisa na tayari ana mke, lakini ni vizuri tu wakasema maneno mawili, kwa sababu huwa nikiwataka kahubiri mahali wanaondoka huko wanafuatana na mimi, kwa sababu ni vijana wangu. Karibu sana Gideon mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pekee nashukuru Mungu kwa nafasi hii, nimekuwa kwa amani, nimekuwa kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe.
Pigeni makofi. Karibu Pendaeli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bado sijasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa neema ya kuwepo katika mkutano huu. Haleluya. Nadhani katika Tanzania hii au Tanzania au Kware au Kilimanjaro hii kuna waimbaji wengi, lakini Mungu amenipendelea, amenipa neema ya kuwepo katika mkutano huu. Haleluya. Nadhani Kware si mara yangu ya kwanza kuwepo katika mkutano, lakini pia kuwepo katika kanisa hili. Mchungaji Bayo ni rafiki yangu sana, lakini pia katika kanisa hili na watoto wangu. Haleluya. Haleluya. Na watoto wangu. Mimi hapa nimemdhamini kaka Abeli pamoja na dada Vero. Haleluya. Kwa hiyo katika
Jamani, hebu piga makofi kidogo. I say.
Amina. Kwa hiyo nina watoto wangu hapa. Haleluya. Kwa hiyo niko katika kanisa la mchungaji Bayo, lakini pia niko katika kanisa la watoto wangu. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmetujali, hatujahisi upweke wa aina yoyote. Yaani kama vile tunavyokuaga nyumbani ndio hivyo hivyo na huku. Haleluya. Tumekuwa tukioga, tumekula chapati. Bwana Yesu asifiwe. Tumekula nyama, tumekula ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yale ambayo tulikuwa nao nyumbani, unajua kuna wakati kuna sehemu nyingine kabisa tunaenda kuhubiri injili, unaweza ukahisi kama vile kweli hapa sipo nyumbani kabisa, kwa sababu kutokana na namna walivyo. Lakini huku tumeishi kwa amani, tumekuwa tukicheka, tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na vile baba yetu alivyotulea Bwana, huwa tunaishi kama watoto wote. Haleluya. Unajua watoto huwa hata wakipigana teke, unashangaa tu anaweza akalia akalia, baada ya dakika kadhaa wanasahau, wanaendelea na mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo baba huyu ametulea vizuri. Yaani ukiona mpaka tunaimba tunamtukuza Mungu, ukiona tunafatana kila saa, unaona tunapendana, ni kwa sababu ya baba huyu alitulea vizuri. Haleluya. Kwa hiyo na wewe msikilize baba yako jinsi, yaani haijalishi kwamba yamkini saa nyingine unaweza ukaona kama anakukemea kwa ukali, lakini ujue kabisa ni kwamba anataka uende katika njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tu niishie hivyo kwa sababu ya muda. Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na mke na mtoto mmoja. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Kwa majina naitwa Godwin Efraim Ulomi. Nimeokoka na nampenda Yesu sana. Na tupo kwenye safari ya kwenda mbinguni. Amina. Kama mchungaji alivyosema, mchungaji ni babangu. Yaani ni tunda, yani tunda lake ni mimi, naweza nikasema hivyo. Sababu yeye ndio alionitubisha, yeye ndio alionibatiza na kunipa miongozo yote ya namna ya kuishi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwa ninafurahi sana huwa nikiwa naye kila mahali. Japokuwa kwa kipindi ambacho nilipokuwa masomoni nilikuwa sitembei naye kwenye mikutano kutokana na shughuli za kimasomo. Lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nimemaliza, kwa hiyo huu ni mkutano wangu wa kwanza. Yaani kutembea na baba. Ni mkutano wangu wa kwanza na nimefurahi sana kufika sehemu inaitwa Kware.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yani nimepata furaha sana kwa sababu ni kwa ajili ya kutimiza lile agano, lile andiko ambalo ni kuu. Yaani sisi hapa tuliumbwa ili tuhubiri Injili. Tuliumbwa tumwabudu Mungu, lakini lengo ni kubwa Mungu ambalo alituachia Yesu wakati anaondoka alituachia tuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina furaha sana nikiwa ninatembea kwa ajili ya kuihubiri Injili nikiwa na baba yangu. Niseme tu asante kwa ajili ya huduma zote ambazo tumekuwa tukipata hapa, accommodation, vyakula, tumekula vizuri.
Ila hata nikiona nasema pata na kakitambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Kare, mchungaji barikiwe sana. Nafikiri tutaonana tena wakati mwingine. Amina. Asante.
Jamani, makofi kwao. Naweza mkarudi sasa. Nimependa watamke tamke, mambo inakuwa baraka zaidi. Jamani, wapigieni makofi. Ni vijana wangu wako pale kanisani, wanampenda Yesu, hawana shida, wamenyooka kama nilivyo.